Nikushukuru mkuu wa wilaya ya Kinondoni, mstahiki meya, mkurugenzi mtendaji wa benki ya NBC na jopo lako, bwana waziri. Nimewaona waheshimiwa madiwani wako hapa, uongozi wa KMC Kinondoni nimewaona. Nami niungane na wenzangu kwanza kuwashukuru sana benki ya NBC kwa kutoa mkopo wa basi zuri, nimeliona kubwa la kisasa kwa timu yetu ya KMC ya manispaa ya Kinondoni. Tunawashukuru sana. Na pamoja na shukurani hizo, mbali ya udhamini, nyie ni sawa na wakulima. Mkulima mzuri wanasema ni yule anayetembelea shamba lake mara kwa mara. Maana mkulima usipotembelea shamba lako mara kwa mara, unaweza kukuta kuna magugu, kuna shamba limeharibika. Na nyie shamba mnalolihudumia pia kubwa ni ligi kuu, Premier League ya kwetu hapa. Nyie ni wadhamini wakubwa, lakini mna wadau wenu wa ligi hiyo ambao pia KMC wamo. Kwa hiyo nyie ni wakulima wazuri mnaowatembelea shamba lenu mara kwa mara kuona. Kwa hiyo mmekuja kuwainua KMC kwamba bwana, pamoja tunadhamini ligi, ila tunalo dirisha pia la biashara ya mikopo, na wewe kama mdau tunakukaribisha. Naamini kabisa mlilenga katika huko kwamba mdau wenu ana changamoto, na kwa sababu mnadhamini ligi, inawezekana hata mnaohudhuria mechi hizo kama akina waziri mnaopenda mipira, mnaona wanapokuja kwa mafungu. Kwa hiyo mkaona muwasaidie. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana NBC. Kwanza tathmini inapofanyika kwamba ligi kuu ya Tanzania ni miongoni mwa ligi bora Afrika, lakini mbali ya wadau wenyewe NBC mmeweka alama hiyo. Yaani tathmini imefanyika ni wakati nyie mnadhamini. Kwa hiyo haiwezekani ukatofautisha sifa hizo mbali ya uwekezaji wa kila kilabu na nini, lakini ubora wenyewe wa ligi NBC, Azam wamefanya ligi yetu kuonekana bora. Kwa hiyo mafanikio haya yameenda sambamba na kuwapatia basi KMC. Nimesema litachukua watu wengi kuliko awali. Kimsingi Songoro hakumaanisha kwamba atabeba mashabiki. Kwa hiyo na kamati ya ufundi itakuwa mule sasa kwenye gari. Bwana amesema itabeba wachezaji na mashabiki. Washabiki watakuwa ngapi? Lakini kamati ya ufundi inawezekana wakatosha sasa kwenye lile gari. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini hii ni fursa pia kwa timu zingine. Nyie mkifuatilia Instagram mnaona mimi nacheza mpira kila jioni, na waziri huyu nimecheza naye sana. Mimi nimecheza timu huko zamani, nacheza Mtibwa, tunabebwa na lori. Hamjui? Mnatoka hadi kucheza, mnatoka wilaya moja kwenda nyingine, unapanda kwenye lori. Baada ya hapo kukaa na chai maharage. Yaani hiyo ndo luxury sasa. Kwa hiyo mambo yanabadilika. Tumetoka huko, akina Ali Mayai wanajua hizo story. Lakini leo kiyoyozi, Safi mayai, hongereni sana. Gari lile zuri, na zile timu kubwa zisione, zisipate matatizo, zije ziige mfano huu. Haya mambo kwamba gari sio liko gereji, sio limeenda wapi. Ile timu ile pendwa ile, kama kuna gari liko gereji sio limepita hapa, gari ni kitu kinachoonekana, sio sindano. Tuje tu tukope gari zuri. Haya mambo sijui lilitoka wapi, silikuwa wapi, liko wapi, sijui nini. Kumbe hapa NBC kuna fursa. Timu zote mbali ya timu ya Azam ina gari kubwa zuri, na zingine zote ni washawishi. Hata sisi wenye mgogoro kwamba gari letu liko wapi, hapa ndo mahali pake pakuja kupata gari. Waziri anasema Simba, mimi nimesoma kwenye mitandao. Mimi nimesoma kwenye mitandao, kuna timu wanabishana gari liko wapi, mwingine anasema liko gereji, mwingine anasema liko huku. Kwa hiyo kama gari, maana gari halijifichi kama mpira unavyochezwa wazi, na gari sio sindano. Kama gari hilo halipo, tuje tukope gari kwa masharti mazuri NBC, ambao ni wadau wakubwa wa ligi yetu pendwa. Kwa hiyo niwaalike na wengine waje wapate magari hapa. Lakini wakati tukihamasisha hivyo, dawa ya deni kulipa, tulipe. Nimeshukuru nani meya amejikomiti kwamba bwana tutalipa bila shida. Kwa hiyo uzuri wa manispaa wameweka kwenye bajeti, hawategemei sana collection, ila na nyie kamati sasa ya uongozi sio mseme sasa collection, muelewe kwamba tunazitaka hizo hela zitatumika pia katika kulipa mkopo. Lingine, leo Kinondoni mmepata gari zuri, mna deni na mimi la uwanja. Gari hili likafanane na uwanja. Safari hii tulitaka ligi kuu sisi mechi zetu za KMC tuchezee kwenye uwanja wetu. Kwa hiyo nataraji kwamba baada ya kupata gari hili, ligi kuu msimu unaokuja tutakuwa na gari hili jipya na tunachezea kwetu. Kwa uongozi mkasimamie hivyo. KMC wamejipanga, Manispaa ya Kinondoni wamejipanga. Tutafute timu ambazo zina viwanja vyake, bado nao ni shida, lakini hawa wamejipanga. Ukienda Mbeya City nilikuwa mkuu wa mkoa, wanatumia uwanja wa CCM. Kwa hiyo kidogo Namungo, Namungo, Geita nao ni shule ya sekondari ile. Sasa sijajua makubaliano nao. Kwa hiyo nyie mtaingia kwenye rekodi nzuri ya kuwa na uwanja wenu. Nimeshaenda zaidi ya mara 4 na tumeenda na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Safari hii ligi inayokuja itakavyokuwa pre-season yenyewe itakayokuwa pre-season muwe pale. Ligi inaanza, mechi ya kwanza ya kwetu da sio kwenda uwanja wa Uhuru, pale pale Mwenge. Na sasa hivi tunahangaika kuwalipa watu pale watupishe magari yaweze kuingia vizuri. Kwa hiyo mmetuboreshea kwamba sasa timu inaenda kufanana na hadhi yake. Maana unaweza kuwa na kiwanja alafu unaita daladala watu wanaingia kwa mafungu, lakini sasa wanakuwa na uwanja na gari zuri. Mnakata kwa mafungu, naambia kikosi kinachoanza wale 11 kwanza wapo na wale sabu mwai, jamani, huko mechi itaanza, alafu wengine mnakuja mtakuja baadaye. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana NBC kwa kuwa wadau wazuri, na dirisha hili la mkopo wa gari ni mmeleta nafuu nzuri kwa vilabu vyetu, na sisi na mimi kama mdau wa michezo, lakini pia nikiwa mkuu wa mkoa mwenye vilabu vingi hapa, taendelea kuwashawishi kuona kwamba wanatumia NBC katika kupata vyombo vya usafiri. Asanteni sana.